Chake. Tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza.
Halina mushkeli hilo.
Kanyoa ndevu mwaka huu.
Kashachoka, kashachoka.
Hana mpango wa kuongeza.
Kashachoka na sindano.
Amechoka sindano, amechoka?
Sindano.
Amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Sio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu angekuwa anafanya kama yale aliyoyafanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa
Simalizie, inatosha.
mamae. Ubaya ubwela hamuuelewi, mngeujua japo robo ya ubaya ubwela ni mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa na wenyewe tuwape nafasi ya kutia maneno japo kwa dakika mbili mbili. Baada hapo tuwe tumemaliza siku, au sio bwana? Tuanze na mwenyekiti hapa, tatia maneno alafu tutapishana pishana hapa, akina Mzalamu, akina Jibini nimeona, akina Pasi nimeona. Dakika mbili tu tunachagiza kidogo, maisha yaendelee. Nchi tumeikamata. Karibu mwenyekiti. Mlipo tupo.
Bwana Juma.
Bwana Juma. Jina zuri mashallah.
Juma Mwamba. Juma Mwamba.
Sijui imekuwaje akawa Yanga. Mtu wa maana kabisa, mstaarabu. Kilwa kwa kina Mangungu. Mwanao amekutoroka. Hata mtoto wa Nuhu alikataa kupanda safina baba yake. Akaambia mzee, wewe tangulia tu, mimi nitapanda juu ya mlima pale nitakula nchi. Maji akampitia. Ndio Bwana Juma. Unaacha kushangilia timu ya maana Simba Sports Club, unakwenda kushangilia hiyo timu. Na kuna siku atakutuma ukaroge. Asowe mtu wa ndevu zako za maana, uende ukamwage mwage dawa uwanjani. Sababu sasa hivi kila mtu anamshirikisha kwenye uchawi. Juma, kuwa makini.
Juma acha mwanangu.
Usishiriki. Mwaka huu tuko nao bampa kwa bampa. Yaani hapa tupo kwenye break ya FIFA, lakini tuko nao bampa kwa bampa. Tuko nao bega kwa bega. Tunawamonita, tunaangalia wanafanya kitu gani. Na kumbuka tuna majasusi wetu ndani ya timu yao. Tuna taarifa zao zote. Tunajua wamelalaje, wameamkaje, wamekula nini, wanapanga kufanya nini. Na moja siwaambii, wanakopita tunapita. Wanakopita Tanzania nzima hii tumeimaliza. Tumeanzia Pemba mpaka Mbinga, Songea, kote tumezunguka kutafuta ushindi. Wanakopita tunapita. Ndugu zangu, ni maneno yasiwe mengi sana.
Niseme tu kwamba tuna furaha sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Tunaongoza ligi, hatuna budi kulifurahia hilo, lakini bado kazi haijakwisha. Tunapaswa kuendelea kuongoza zaidi, lakini kuchukua na ubingwa wenyewe. Na kwa aina wapinzani waliopo, ubingwa unawezekana kabisa. Ndugu zanguni, tulikuwa na lengo la kujenga timu, lakini tunaweza kubadilisha malengo na tukachukua ubingwa, kwa sababu hakuna wa kutuzuia. Waliokuwa wanamtegemea kuwasaidia katika mechi zao ameshtakiwa kwenye kamati huko, mpaka hukumu yake itakapotoka tutakuwa tumeshawafanya vibaya sana. Ndugu zanguni, taarifa fupi kuhusiana na timu. Kikosi kwa sasa kiko mapumziko ya siku 4. Baada hapo, wiki ijayo tutarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi kuanza kujiandaa na mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Tunategemea kuanza kampeni yetu rasmi kwa maana kispika kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 11, ambapo tutazunguka katika mitaa mbalimbali kufanya hamasa na kuwahamasisha wanasimba kuja uwanjani siku hiyo. Na tukiliangalia kombe la shirikisho, tuna uwezo wa kufanya vizuri vile vile msimu huu. Kwa hiyo hatuna budi wanasimba tarehe 27 wanasimba kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu kwenye kombe la shirikisho. Tunachokitaka, mechi zetu za kombe la shirikisho ziwe zinajaza watu wengi zaidi ama zinaingiza watu wengi zaidi kuliko mechi zote za kombe la shirikisho barani Afrika. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana. Kwa ni waombe wazee wa station,
Naam, tupo.
tarehe 27 wana stesheni wote tukutane Benjamin Mkapa. Madereva wote wa madaladala wa hapa stesheni, tarehe 27 ni nusu siku. Ukimaliza ikifika saa 9 saa 8 njoo Benjamin Mkapa. Hauwezi kufilisika kwa kutofanya kazi siku moja ama nusu siku, au kushiba ni wasema, au kushiba wali mzima utashiba makoko. Tarehe 28 utaamkia kwenye kazi, maisha yataendelea. Kwa hiyo kuanzia sasa, wana Simba, katika akili yetu tujiandae na mechi ya tarehe 27. Na hii ni mechi ya kuzama katika machimbo mengi mengi, machimbo mbalimbali ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kuanzia sasa tusisubiri dakika za mwisho ndo tuanze mipango. Harakati zianze sasa, mipango ianze sasa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tarehe 27.